Habari ya kwako ndugu mtazamaji wa DW24 Swahili, naomba nikukaribishe tena kwa mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutokea kwetu hapa, ikiwa leo ni Agasti 23 mwaka 2023. Viongozi wa muungano wa BRICS walikutana siku ya Jumanne ya jana kujadili mipango ya baadaye ya umoja huo wa mataifa yanayoendelea, lakini migawanyiko iliibuka tena kabla ya mjadala huu muhimu kuhusu uwezekano wa upanuzi wa kundi hilo unaponuiwa kuongeza nguvu zake duniani. Kuongezeka kwa mvutano kufuatia vita vya Ukraine na kuongezeka kwa ushindani wa Beijing na Marekani kumesukuma China na Russia kuongeza juhudi za kutaka kuimarisha muungano huo. Wanachama wanataka kutumia mkutano wa kilele wa Agosti 22 hadi 24 mjini Johannesburg kuongezea nguvu muungano huo, ambapo pia unajumuisha Afrika Kusini, Brazil na India ili kukabiliana na utawala magharibi wa taasisi za kimataifa. Hivi sasa mabadiliko duniani katika nyakati zetu katika historia yamejitokeza kwa namna ambayo haijawahi kutokea hapo awali na kuleta jamii ya wanadamu katika hali mbaya, rais wa China alisema katika hotuba yake aliyoitoa kwenye kongamano la biashara la BRICS. Na mwanariadha nyota raia wa Kenya Faith Kipyegon ameandikisha historia kwa kushinda dhahabu yake ya tatu tangu alipoanza riadha katika mbio za mita 1500 mjini Budapest, Hungary, akimalizia mbio hizo kwa dakika 3 sekunde 54.87. Kipyegon, bingwa mara mbili wa Olympic, hajashindwa kwa muda wa miaka miwili mfululizo akiwa bado na umri wa miaka 29. Budapest ni mashindano yake ya sita dunia na sasa na utozi tatu dhahabu mbili za fedha. "Nashukuru kwa kuvunja rekodi za dunia," alisema. "Nilikimbia mbio zangu," aliongezea. "Sote tulikuwa na nguvu kwenye finali siku hizi. Ukitaka kushinda 1500 mita lazima kukimbia kwa dakika 3 na sekunde 55 na chini. Zilikuwa mbio za kasi na nina furaha sana niliweza kutetea taji langu." Mwethiopia Welteji mwenye umri wa miaka 21 alikuwa wa pili, huku Sifan Hassan wa Uholanzi alichukua nafasi ya tatu. Hassani na Mkenya huyo huenda wakamenyana tena baadaye wiki hii wakati wote wawili wakimbia mbio za mita 5000. Na taarifa kutoka ndani ya taifa la Zimbabwe nasema kuwa leo Jumatano uchaguzi mkuu unafanikiwa kuanza, ambapo wengi wao wanatumaini kuwa unaweza kumalizika tatizo la kiuchumi la muda mrefu nchini humo, lakini matarajio hayo yamefifia kutokana na wasiwasi kwamba huenda uchaguzi huu ukashapangwa ili kukipendelea chama cha tawala cha ZANU PF ambapo kimekuwa madarakani kwa zaidi ya miongo minne. Upinzani ulipinga vikali ushindi wa Mnangagwa wakati wa uchaguzi mwaka 2018, lakini bila ya kupata mafanikio. Na wachambuzi wa masuala ya kisiasa wamesema hali hiyo inaonekana itajirudia tena mara hii nchini humo. Chama tawala kimekanusha tuhuma za upinzani za kutokuwepo na usawa katika uchaguzi mkuu. Kuna jumla ya wagombea 11 wanaowania nafasi hiyo ya kiti cha urais siku ya Jumatano ya leo, lakini vita vya kweli vipo kati ya Mnangagwa kwenye umri wa miaka 80 na Nelson Chamisa, wakili wa mchungaji mwenye umri wa miaka 45 anayeongoza muungano wa upinzani Citizens Coalition for Change. Na taarifa kutokea ndani ya taifa la Russia imesema kuwa mifumo yake ya ulinzi wa anga imezitungua ndege za Ukraine zisizo na rubani katika anga ya Moscow na eneo la Bryansk lililoko mpakani kati ya nchi hizo mbili. Wizara ya ulinzi wa Russia ilisema shambulio katika eneo la Moscow imehusisha droni mbili na hakuna uharibifu ulioripotiwa. Meya wa Moscow Sergei Madi alisema kuwa katika ujumbe wa Telegram kuwa droni moja ilitunguliwa katika eneo la Kronks upande wa kaskazini magharibi mwa Moscow na nyingine huko eneo la Chance magharibi mwa mji huo. Shirika la habari la Reuters lilisema kuwa kulikuwa na uharibifu mdogo katika jengo refu la makazi ya watu huko Kronks na vifuzi vilivyoanguka viliharibu magari yaliyokuwa chini. Wizara ya ulinzi ya Russia ilisema drone mbili za Ukraine zilitunguliwa mfumo kulingana na shambulio lililosababisha vifo vyovyote. Mashambulizi ya anga yanayofanywa na Ukraine yalisababisha viwanja vya ndege vya Moscow kusimamisha safari zake za ndege kwa kipindi fulani, na hatua ambayo imechukuliwa ili kukabiliana na mashambulizi ya droni katika mji mkuu wa Russia katika siku zilizopita. Na Taarifa ya mwisho inasema kuwa rais wa Marekani Joe Biden ameahidi kuwasaidia manusura wa janga la moto wa msitu kwa Hawaii kujenga maisha yao tena takriban wiki mbili baada ya moto huo kuwa watu wasiopungua 114 na kuharibu maelfu ya nyumba na kufuta sehemu kubwa ya historia ya mji wa Lahaina. Biden na mke wake Jill Biden walitembelea kisiwa cha Hawaii cha Maui ambapo walikutana na maafisa kadhaa ikiwemo ni gavana Josh Green na kuwashukuru wafanyakazi wa huduma ya kwanza kwa kazi yao kufuatia moto uliototea balaa. Kutokana na taarifa za kuhuzunisha, tumejionea maeneo mengi yenye kutupa moto na kuonyesha ushujaa na itikadi ya ohola kila mfanyakazi wa dharura aliyeweka maisha yake hatarini kwa ajili ya kuokoa wengine, Biden alisema. Biden anasema kuwa nchi inaomboleza vifo vya waathirika na kuwa uongozi wake utafanya kila linalowezekana kusaidia juhudi za kujirejesha hali ya kawaida na kuheshimu utamaduni wa eneo ambalo wakati ujenzi mpya ukianza. Biden alituhumiwa na baadhi ya Warepublican kwa kutokuchukua hatua za kutosha mara tu baada ya jengo hilo la moto kutokea. Na huu ndio mwisho mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.dw24news.com, lakini unaweza pia kutembelea kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter na TikTok. Tunapatikana kwa jina la DW24 Swahili. Vile vile usisahau kulike, comment na kushare kupitia YouTube channel yetu ya DW24 Swahili ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.